Mwelekeo wa mvua za msimu kwa kipindi cha Novemba 2024 mpaka Aprili 2025. Kwa upande wa kanda ya kati, mikoa ya Singida, Dodoma, lakini pia kanda ya magharibi ambayo inajumuisha mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, lakini pia na nyanda za juu kusini magharibi ikijumuisha mikoa ya Rukwa, kaskazini mwa mkoa wa Songwe na kaskazini mwa mkoa wa Mbeya na kaskazini mwa mkoa wa Iringa, lakini pia kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Lindi. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua zinatarajia kuanza katika wiki ya 4 ya mwezi Oktoba, kwa maana ya kwamba tayari zimeshaanza katika mikoa ya kanda ya magharibi, mkoa wa Kigoma, na wiki ya kwanza ya mwezi Novemba itaendelea kutawanyika katika mikoa ya Tabora na Katavi. Na tunatarajia kwamba mvua zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi wa 5, hususa katika mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Lakini kwa upande wa kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba. Kwa hiyo wiki ijayo tu tunatarajia kwamba tayari mvua zitakuwa zimeimarika zaidi na zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Na hapa tunazungumzia mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na Morogoro Kusini. Kwa upande wa kanda ya kati ambayo inajumuisha mikoa ya Singida na Dodoma, basi katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Aprili na wiki ya kwanza ya mwezi Mei, ikijumuisha mikoa ya Singida na Dodoma kama ambavyo nimeainisha awali. Na kwa upande wa mikoa ya Lindi na Mtwara tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuisha katika wiki ya kwanza katika mkoa wa Mtwara, lakini katika wiki ya 4 ya mwezi Mei katika mkoa wa Lindi. Na kwa upande wa mikoa ya kusini ikijumuisha mikoa ya Njombe, Ruvuma pamoja na Mtwara, pamoja na kusini mwa mkoa wa Mbeya na kusini mwa mkoa wa Morogoro na kusini mwa mkoa wa Iringa. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza, wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Disemba, hususa katika mkoa wa Ruvuma, na kuisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Maeneo mengine ni kama ambavyo nimeeleza ya matarajio ya kuanza kwa mvua. Tunatoa angalizo hili ambalo ni angalizo muhimu sana kwamba pamoja na huu utabiri ambao tumetoa, izingatiwe ya kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa bado yanatarajiwa kujitokeza hata katika maeneo yale ambayo yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani. Sasa ufuatao ni maelezo kuhusiana na athari na ushauri ambao tunaotoa kwa sekta mbalimbali kutokana na utabiri ambao tumeutoa, ambapo tunarejea kusisitiza kwamba athari na ushauri huu umetolewa na wataalamu wa kisekta kwa kushirikiana na wataalamu bingwa wa Mamlaka ya Hali ya Hewa. Sasa tukianza kwa upande wa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ni pamoja na vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo kwa maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Lakini pia Athari nyingine ni kwamba upungufu wa unyevunyevu unaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao hususa katika nusu ya kwanza ya msimu. Na kwa upande wa ushauri, wakulima tunashauri waweze kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo, lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani. Na pia tunashauri kwamba wakulima waweze kutumia taarifa sahihi kutoka kwa maafisa ugani na kwa kuzingatia utabiri huu ambao tunautoa, na hususa utabiri katika ngazi ya wilaya, na kuchagua mbegu na zao sahihi kulingana na utabiri unaotolewa, lakini kulingana na ushauri unaotolewa na maafisa ugani. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari tunayoitoa ni pamoja na milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile homa ya bonde la ufa, ugonjwa wa miguu na midomo, na kuzaliana kwa wadudu wadhurifu kunaweza kujitokeza. Lakini pia upungufu wa mvua hasa katika nusu ya kwanza ya msimu unatarajiwa kuathiri upatikanaji wa maji na malisho ya mifugo na kusababisha migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Hivyo ushauri wetu, wafugaji wanashauriwa kuweka mipango mizuri ya matumizi ya uhifadhi wa maji na vyakula vya mifugo. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tunaitoa ni pamoja na upungufu wa mvua unaotarajiwa katika baadhi ya maeneo, hususan yale maeneo ambayo yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Kunaweza kukatokea uhaba wa malisho na maji kwa wanyamapori katika mbuga na mapori ya akiba, na hivyo kusababisha migogoro kati ya wanyamapori na jamii jirani. Kwa hivyo tunashauri mamlaka husika kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri, usafirishaji na ujenzi, matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, kuathiri shughuli za ujenzi na kusababisha ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu, lakini pia yanaweza kusababisha kuchelewa na kuahirishwa kwa safari za ndege na reli pia. Mawasiliano hafifu angani na kwenye maji na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika shughuli za usafiri, usafirishaji, lakini pia na katika shughuli za ujenzi kwa ujumla wake. Tunashauri kuchukua hatua stahiki, wadau wote na mamlaka husika kuchukua hatua stahiki katika kutekeleza miradi mbalimbali na shughuli mbalimbali za ujenzi wa miundombinu pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya nishati, maji na madini, athari ambayo tunaitoa ni pamoja na ongezeko la vina vya maji katika mabwawa na mito linatarajiwa kujitokeza hususa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na hivyo kuongeza hatari ya mafuriko hususa katika maeneo ambayo mara nyingi yanaathiriwa na mafuriko. Tunashauri matumizi endelevu ya rasilimali katika maeneo hayo yasisitizwe, hasa katika shughuli za madini, uzalishaji wa umeme, lakini pia matumizi ya viwandani na majumbani. Lakini ushauri mwingine tunaotoa ni kwa jamii na mamlaka za nishati na maji kuchukua hatua stahiki ili kuepuka athari zinazoweza kuathiri miundombinu ya maji lakini pia ya nishati. Kwa mamlaka za miji na wilaya, athari tunayotoa ni pamoja na vipindi vifupi vya mvua kubwa ambavyo pia kama tulivyosema vinatarajiwa kujitokeza, vinaweza kusababisha kutuama kwa maji, kuongezeka kwa mtiririko na kusababisha mafuriko ambayo yanaweza kupelekea uharibifu wa miundombinu na tishio la usalama wa maisha ya watu pamoja na mali zao. Kwa hivyo tunaendelea kushauri kwamba mamlaka za miji kuboresha na kuimarisha mifumo ya maji taka mjini ili kupunguza athari za mafuriko. Lakini pia tunashauri jamii zinazoishi katika maeneo hatarishi ziweze kushauriwa na kuchukua hatua stahiki kwa kuzingatia miongozo inayotolewa na viongozi wa serikali. Kwa sekta ya afya, athari tunayoitoa ni pamoja na hali ya maji kutuama inaweza kujitokeza na kutengeneza mazalia ya wadudu wadhurifu na pia uchafuzi wa vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kusababisha sasa milipuko ya magonjwa yanayohusiana na maji na wadudu wadhurifu. Kwa hivyo tunaendelea kushauri kwa mamlaka za afya kuchukua hatua stahiki kupunguza athari zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kutibu maji kabla ya kuyatumia pamoja na kunywa maji safi na salama. Kwa sekta binafsi, athari tunayotoa ni pamoja na shughuli za kilimo biashara na uzalishaji viwandani zinaweza kuathirika kutokana na upungufu wa malighafi za kilimo unaotokana na upungufu wa mvua, hasa katika maeneo ambayo tunasema ya kwamba kunatarajiwa kuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani, hali inayoweza kusababisha ongezeko la gharama za upatikanaji wa malighafi na uendeshaji. Kwa hivyo tunashauri wadau katika sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu bingwa wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kuweza kupata ushauri stahiki na kukabiliana na athari tarajiwa. Kwa taasisi za benki na bima, tunaendelea kushauri na zinashauriwa kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kuwajengea ustahimilivu katika biashara. Kwa management za maafa, athari ambayo tunaiainisha ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa pia kujitokeza katika msimu, vinaweza kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi na kupelekea uharibifu wa miundombinu, lakini pia mazingira na upotevu wa mali na madhara kwa binadamu. Tunashauri idara ya management ya maafa nchini kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Aidha, wasimamizi wa shughuli za mazingira pia wanashauriwa kuzingatia taarifa hii ipasavyo na kikamilifu. Kwa vyombo vya habari, ndugu zetu wanahabari, tunatoa yafuatayo. Kwanza, kufuatilia na kupata taarifa sahihi za utabiri na tahadhari za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Na naomba nisisitize, tufuatilie na kupata taarifa sahihi za utabiri na tahadhari ya hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kuzisambaza kwa wakati ili kuendelea kufanya jukumu ambalo tumekuwa tukilifanya kwa umahiri na kwa weledi mkubwa la kuelimisha jamii na kuhabarisha jamii ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Lakini pia tunashauri na kuendelea kuwasisitiza kwamba tuendelee kutafuta na kutumia ushauri wa kisekta kutoka kwa wataalamu ili kuandaa na kusambaza makala na ripoti za kisekta kwa lugha ambayo ni rahisi zaidi kwa lengo la kuimarisha uhabarishaji na uelimishaji wa umma kuhusu matumizi sahihi na stahiki ya taarifa za hali ya hewa na utabiri katika kukabiliana na athari za hali ya hewa, na hususa ukizingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani na hata hapa kwetu Tanzania.